Hey, hongereni, ameshinda ushindi mnono. Namba zinapanda 3 dhidi ya Tabora, leo 4 dhidi ya Fountain Gate. Mukwala, Jean Charles Ahoua, Mashaka.
Hapo ndo tumefurahi.
Mmefurahi mwana hii?
Hapo kwa Mukwala hapo ndo tumefurahi. Ila sio goli 4.
Hamjafurahi golini?
Ah, kaka, yani wewe unauliza embe kibada anaanguka bila upepo kaka. Yaani wewe Simba kumpiga mtu goli 4 ni sherehe. Tumefunga goli 4. Sisi sio malumbukeni wa ushindi. Sisi tushamtia mtu goli 7, tushamtia mtu goli 6, tushamtia mtu goli 5 bila, tushamtia mtu 8. Sasa hivyo vitu vya kawaida. Yaani sasa unauliza makofi polisi, unapigwa bila makosa. Ukiwakalia vibaya wanakuweka. Tulichofurahi sisi ni Steven Mukwala kuscore leo. Tumefurahi, tumefarijika, lakini pia kumuona MVP wetu Charles Ahoua. Nawakumbusha na assist na amefunga. Wekeni vizuri kwenye kumbukumbu zenu. Hali mzuri unacho cha kuhadisia watoto wako.
Kwamba
Hata ukifukuzwa kwa nyumbani wa ulisi pale unacho cha kuhadisia kwamba alikuwepo mchezaji MVP alitolewa Ivory Coast akasajiliwa Simba, alikuwa anafanya balaa, na nina uhakika goalkeeper Fountain Gate hata kwenda kambini leo ni moja kwa moja hospitali.
Kwa nini?
Lile goli la Ahoua wewe, lile goli unalionaje wewe? Mtu kadai hivyo afikaweka. Kachungulia wamo. Sisi kwa tunakaanga chips tu.
Mnatoka mnakaanga chips hivi. Kwa hiyo mlikuwa mna hamu Mukwala ashinde?
Yes, yes, yes.
Mlikuwa mna hamu.
Nafikiri ni kila tamanio la kila mwana Simba. Kama kuna furaha tumeipata kubwa zaidi ni ya kumuona Steven Mukwala akiscore leo. Tumefurahi mno. Shida ni kwamba atatuvunja wengi viuno kwa sababu staili yake ya kushangilia kiukweli nimejaribu kufanya mazoezi, nilichoambulia ni kunywa diklopa. Yes, yani unalilia Steven Mukwala afunge, unaweza kupiga sarakasi? Unaweza kupiga sarakasi kwa sababu ndio ushangiliaji wake yule. Akifunga anabinjuka. Wewe unaweza kubinjuka?
Kuna muda mtakuwa mnamuomba asifunge.
Kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa tuna mashabiki wengi wa hospitali.
Uwanjani utakuwa mna watu.
Kwa sababu atawavunja wengi viuno. Mimi mwenyewe nimefanya mazoezi nimeisha kupeza Panadol tu. Una famasia, nani kashangilia kama vile? Washangilia mtu akishangilia kama washangilia watu mbele mbele huko. Watu wa timu kubwa huko kama Barcelona, Real Madrid, Chelsea, yes, Chelsea achana nayo.
So Chelsea, Chelsea.
Inaitwaje? Chelsea.
Chelsea.
Haina hadhi ya kuitwa hiyo, ni Chelsea.
Wameshinda lakini leo Chelsea.
Nani? Akakutana na mlevi. Chelsea imeshinda 5. Mani?
6, wameshinda 6.
Na mani?
Man U jana jana.
Kafungwa.
Kaiwa tunamwona Deborah Fernandez Mavambo.
Wewe utakuwa Mkikuyu. Haitwi Debora.
Aitwa nani?
Anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Siku nyingine ukiita hivyo nitakatisha interview, nitakuwa sifanyi interview na watu wa hovyo hovyo.
Basi tuanzie hapo. Fernandez Mavambo.
Sema Dibra.
Fernandez Mavambo.
Sema Dibra.
Debora Fernandes Mavambo.
Haya endelea.
Yeye anacheza kwa anacheka. Wenzake wanacheza kwa menuna.
Yaani nani amenuna? Alofungwa ndo kanuna. Ana enjoy, yani anaona yes nilipo ni sehemu salama na wewe usajiliwa Simba Sports usitabasamu. Hatuna njaa, hatudaiwi, hatuna madeni kama tuwachukua mikopo nanio kwenye vikoba. Tuna kila kitu. Sasa usitabasamu kwa nini? Unapata mshahara kwa wakati, una enjoy maisha. Simba inakufungulia. Simba ni pepo ya wachezaji kaka. Ndio maana kila mchezaji akicheza Simba anatabasamu. Kuna watu wanacheza wananuna. Kama amegombana na wakwe zao.
Wapi?
Sisi ukicheza Simba una enjoy. Yaani Dibra anaonyesha kwamba hapa nilipo ni mahali sahihi na ninavyocheza sibahatishi. Sijui umenielewa. Kuna watu walianza kupiga. Sasa sijui wachambuzi leo watachambua nini?
Sasa watachambua mpira.
Tumewapa kazi.
Yeah.
Haya watasema oh Charles Ahoua, imekuwaje?
Deborah.
So Debora we bro mtakata ina.
Mara Dibra.
Malizia.
Debora Fernandes Mavambo.
Unatakiwa muite kwa ukisema hivyo unasema radhi Allahu anhu. Sijui maana ukisema Debora Fernandes Mavambo unasema radhi Allahu anhu. Yaani radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Debora Fernando Mavambo, ndugu yangu ali mzuri, una shida gani?
Sina shida.
Sasa ukitamka jina la Debora Fernando Mavambo unasema radhi Allahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Mfalme wa mpira yule kaka. Anawafundisha watu namna ya kutabasamu. Ana enjoy soka.
Tumemwona leo nimemwona mchezaji wake engineer amefunga.
Ndo nani?
Si barua? Engineer akasema Simba nzima mchezaji wake ni barua anayemvutia.
Akasema sijamsikia, sifuatilii mambo yao mimi.
Ameozungumza juzi. Simba nzima mchezaji ambaye anamvutia na huwa anamwangalia na Elias Barua.
Basi atakuwa ana enjoy.
Wewe wachezaji wao wanatoroka kambini wakuja kuangalia mechi za Simba. Wewe unafahamu masihara nini?
Nani huyo katoroka?
Si mechi ya juzi Aziz Ki alikuwepo nasikia sijui.
Sasa sikii sana pale ke.
Lazima ndo katoroka kambini. Katoroka kambini kaja kuangalia mechi ya Simba. Nyosha maelezo kaka, using'ate-ng'ate.
Kwamba ametoroka kambini Stephane Aziz Ki kuja kuangalia burudani ya Simba.
Huo ndio ukweli, usiseme eti anakaa pale. Wapo kambini na ametoroka na ana kesi, kwa nini alienda kwenye mechi ya Simba?
Sasa anaenda kuangalia burudani.
Si ndio ameenjoy?
Na leo pia Morrison alikuwepo.
Alikuwepo?
Morrison alikuwepo.
Watakuja wengi kaka. Watakuja wengi. Yaani Simba tunakufurahisha, tunakufunga, tunakuchekesha, una enjoy, unafurahi, unarudi nyumbani huko vizuri. Yaani kama ni mizigo, yaani kama una stress zozote ukija uwanjani zina
Tumeona Kagoma leo amecheza baada ya Mwigulu Nchemba kumwombea msamaha.
Huyo bwana asituletee siasa za
Si Mwigulu kaomba msamaha.
asituletee siasa za mpira.
Lakini uliona msamaha Mwigulu.
Nimesema hivi, bwana Mwigulu Nchemba asituletee siasa za mpira. Sisi tunajua, tunaelewa nini ambacho kinaendelea, tutoi kiki. Kwa hiyo
Kumbe nyewe mlikuwa mnajua kinachoendelea.
of course sasa nani Kagoma ilikuwa ni lazima acheze mechi ya leo, yeye amuombe msamaha kwa nani? Alikuwa wapi ulisikia wapi?
Kwa Yanga.
Wapi?
Sababu Yanga nasikia ndio alikuwa anaweka ngumu.
Bwana we kaka, usitupe jiwe gizani.
Nimemwona Spider pia.
Utaumiza wengi. Spider nani sasa?
Si Kamara Musa Nyanda. Sinasikia sasa mnamuita Spider.
Usiseme spider, sema bilioni 7.
Bilioni 7 kwa mwezi.
Ukimuona Kamara unasema Kamara bilioni 7 spider. Yaani ulivyosikia usajili wa bilioni 7, usajili bilioni 7 ndio ile pale yenyewe. Yaani Kamara mwenyewe ni bilioni 7. Yaani ukimwona Kamara toka barabarani unajua ile ni hela.
Inatembea.
Hela inatembea barabarani. Usiseme tu, usitamke kimoyomoyo, tamka kwa herufi kubwa. Spiderman Kamara bilioni 7.
Al Hilal wanakuja, Al Hilal Tripoli.
Waje tu.
Ambao mtacheza nao kwenye Champions League.
Watakuja kama ambavyo wataondoka kama ambavyo walikuja. Waje tu. Tarehe 2. Tumebakisha siku ngapi?
Siku kadhaa tu kama
Siku 5 tu. Waje. Hatuna pressure kaka.
Lakini kuna watu wanachukua hela za mama huko.
Wache wachukue, sisi tuna hela. Sisi tuna hela mpaka tunaumwa. Sasa sisi tuna bilionea namba 5 Afrika nzima, bilionea kijana Tanzania. Sasa sisi tunashindana na wauza magodoro mpaka apate hela za msaada. Sisi tuna hela.
Kwa hiyo mama anawasaidia maana.
Sasa unafikiria nini? Tuna hela. Tuna hela. Hatuna deni FIFA, hatudaiwi na mtu yoyote, hatuna makesi kesi.
Kwani kuna timu inadaiwa FIFA?
Wewe hujui? Watu wanadaiwa kama wakopa mikoba, vikoba. Watu wanadaiwa kweli kweli.
Sababu hata Fountain Gate pia wanadaiwa FIFA.
Walipe. Deni ni kulipa. Kila anayedaiwa alipe. Sisi hatuna shida, hatuna hela wala tubabaiki na hivyo vimilioni vimilioni vingi. Sasa hiyo si ni hela ya kumpa nanio? Ya kumpa barua aende kwao akanunue bidhaa za mifugo. Akanunue mifugo, akanunue dawa za kumwagilia kwenye mashamba yao. Sasa hiyo milioni 50 ni hela kaka. Hiyo hela mimi napewa niongeze mtaji wa pikipiki.
Okay, naomba nikae hapa.
Wapi?
Hapa.
Wewe unataka kunibambia? Hebu sogea.